Kila kitu Mungu anakiachilia kwetu kwa utukufu wa Mungu. Amen. Kwa neema ya Mungu amenipa kuwa kiongozi wa huduma hii ya mwanamke wa mithali ambayo imeelezewa. Ni kusihi mwanamke ambaye yuko mahali hapa jiunge. Wangapi wangetamani kuwa wanawake wa mithali 31? Haya, mwenyekiti naomba usimame uone hao watu walionyesha mikono. Nyosha tu hivi. Sio lazima uwe na smartphone. Ninaomba sasa hivi chukua daftari, pitishia watu waandike majina yao na namba zao za simu. Muda huu jana kuna watu wengi umewapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio dini wala sisi sio dhehebu. Sisi ni wanawake ambao tumeamua kumcha Mungu na kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana niliongelea mambo mengi sana, kwa sababu ya muda nisingependa kuyarudia. Na kiukweli mambo tulionayo ni mengi sana na muda tulionao ni mchache sana. Yaani vitu nilivyo vya ndani vingi, lakini muda sio rafiki. Ila ninaamini hata kwa ile foundation ya jana kuna kitu tumepata. Wangapi tumepata kitu cha jana? Wow. Tulijifunza vita ya uzao wa mwanamke chanzo chake ni nini? Mpango wa mwanadamu, mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ulikuwa ni nini? Na nini kilitokea baada ya anguko? Na nikaongelea baadhi ya vita vya uzao wa mwanamke. Nikaongelea kuna vita kwenye eneo la ndoa, kuna vita kwenye eneo la, yani watu wanacheleweshwa sasa hivi wasiolewe wala wasioe ili maadui wa shetani wasiongezeke. Mpango wa shetani ni kujipunguzia maadui. Huo mpango mkakati wake ameutimizaje? Kwa kutengeneza ndoa za jinsia moja, kwa sababu hakuna uzao. Wanawake wanaoana kwa wanawake, wanaume wanaoana kwa wanaume. Huo ni mpango mkakati wa adui kujipunguzia maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama ambaye uko mahali hapa na kijana ambaye uko mahali hapa, this is a very serious issue. Tunapoingia kwenye maombi, likatae swala hilo la ushoga na usagaji ndani ya taifa na ndani ya kanisa, kwa sababu shetani anataka kuendelea kutupunguza ili jeshi lake wao wengi huku tuwe wachache. Kuna mtu mmoja ananielewa? Nitaka tu kukwambia kwamba kwenye ile Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 anasema, kabla sijakuumba nilikufahamu na nilikutakasa na nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa wale ambao mmekuja leo, nataka nikwambie wewe ni wazo la Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni wazo la Mungu. Wewe sio bahati mbaya. Huenda ulipatikana kwa bahati mbaya kwa wazazi, lakini wewe sio bahati mbaya. Kabla Mungu hajakuumba, kuna kazi alikuletea hapa duniani kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 11, anasema Mungu aliwaita, alipopanda juu aliteka mateka, akawaweka wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Hivi mnaelewaga huo mstari? Kwa kusudi la kwa mimi hapa, mimi niko kwenye wito wa kutimiza kusudi. Na kusudi hili niko hapa leo hii kuwakamilisha ninyi akina mama, kuwakamilisha ili na ninyi muanze kufanya huduma. Huduma kwenye familia zenu, huduma kwenye kanisa, huduma kwenye jamii, kwa sababu ni mpaka Mkristo amekamilishwa ndio anaweza kuitenda kazi ya huduma. Na kazi yako kama ukifanya huduma ni ili kufanya nini?
Kukamilisha mwili wa Kristo. Mimi ni mkono, wewe ni mguu, wewe ni sikio, wewe ni kichwa, wote tukiunganika tukautenda hiyo kazi, mwili wa Kristo unafanya nini? Unajengwa. Hilo lazima ulijue. Sasa kule kwenye kusudi lazima ujue kwa nini umekuja duniani. Hii ni shule ngumu, lakini namuomba Roho Mtakatifu akusaidie kuli. Ukielewa kuna namna utakataa kuishi kihasara. Unajua kuna watu wengi tunaishi kwa hasara. Yaani wewe hukuzaliwa ili ule maharage na magimbi na machalale, uolewe, uoe, uzae, alafu ufe. No, no, no. Kuna kitu Mungu anataka ukifanye ndani ya dunia. Ndio maana wale waliokuwa kwenye ibada nimewambia, mimi nimwambia Mungu nataka nizae haraka, nimalize ili kusudi langu la kuja hapa duniani nilitende. Mweze jirani yako, unalijua kusudi lako? Kati ya hasara kubwa ambayo mwanadamu ataishi hapa duniani ni kuishi nje ya kusudi. Kuna maumivu makubwa kuishi nje ya kusudi. Sababu ukiishi nje ya kusudi ufaga kwa sababu ya njaa. Maua ya kondeni hayamwagiliwi, hayawekewi mbolea, lakini yanang'aa. Akasema ni nani ambaye kwa kujisumbua hawezi hata kujiongeza kimo cha mkono? Akasema kama huwezi kujiongeza hata kimo cha mkono wako, wajisumbua kwa nini basi? Ndio anasema hivi, msihangaike mambo ya kula wala ya kuvaa. Anasema maana na wa mataifa wanahangaikia hayo. Lakini anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine. Nisikiwa mama, najua mmechoka, lakini mimi nimechoka zaidi yako. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine. Mengine yapi? Magari, nyumba, nguo nzuri, suti kama ya pasta. Yaani utazidishiwa. Sio, unanielewa? Mweze jirani yako umezidiwa nini? Mwambie usiishi nje ya kusudi. Usiishi nje ya kusudi. Usiishi nje ya kusudi. You will struggle. Yaani uta struggle na bado mbinguni huendi. Mwambie Mungu nionyeshe nini umeniitia. Asubuhi nimwambia kwenye ibada, wewe umeitiwa tu kutia moyo watu. Wewe umeitiwa kufanya usafi kwenye nyumba ya Bwana. Huo ni utumishi kabisa. Huenda umeitiwa kuimba kama dada yangu pale, ukiimba uwepo wa Mungu unashuka. Huo ni utumishi kabisa. Huenda umeitiwa kuombea watumishi wa Mungu. Na mdogo wangu mmoja akaniambia alienda kwa mchungaji mmoja na amehangaika, amesoma hapati kazi. Mtumishi mmoja wa Mungu akamwambia, wewe umeitiwa kuombea watumishi wa Mungu. Yaani unatakiwa ukifanya hicho kitu kwa nguvu zako zote, utakapofanya kwa uaminifu mambo yako yatanyoka. Na akaniambia, dada, kweli, yani muda ninaojiwekezaga kufunga kuombea watumishi na wataja, vitu vyangu ninaona vinafunguka. Wewe umeitiwa nini? Mwingine ameitiwa kwenye wito wa watoto, wahudumie watoto kwa moyo. Tatizo tunaacha kusudi, tunaenda mbali, tunahangaika na vitu tunavyovihangaikia vitupi matokeo. Jiulize huko ndani ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kusudi ndilo litakalo kulipa. Sasa tunarudi. Kwa nini kuna vita juu ya uzao wa mwanamke? Adui anaachilia vita juu ya uzao wa mwanamke ili kupinga kusudi, usiishi kusudi. Maana anajua katika kusudi ndio kuna baraka. Katika kusudi ndio kuna utoshelevu. Katika kusudi ndio kuna kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Ukitaka kujiuliza hivi kitu gani kinakuzuia usiishi ndani ya kusudi? Je, haulijui au shughuli nyingi Sasa hizo shughuli nyingi ambazo zinakufanya usiishi kusudi, huyo ndio adui mwenyewe sasa. Hiyo ndio vita yenyewe. Hiyo ndio vita yenyewe. Bwana asifiwe. Jana tuliongelea vita mbili kama sio tatu. Ile ya pili nitaikazia zaidi, ile ambayo nilizungumzia kwamba vita ambayo mtoto anatoka nayo tumboni kwa mama yake kutokana na hali ya kiroho ya tumbo la mama au hali ya kiroho ya mama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kuna watu wanatakaswa toka tumboni na kuna watu wananajisika kuanzia Roho Mtakatifu alijazwa Yohana alijazwa Roho Mtakatifu kuanzia, wewe ulijazwa nini kuanzia tumboni? Na ndugu yangu mmoja maisha yake muda mrefu amekuwa ya kunywa pombe. Ya kunywa pombe. Siku moja akajifungua mtoto wake. Wakati anatoka wakanamuuliza, "Hey, mama fulani, umetuletea mtoto gani?" Akasema nimewaletea malaya. Na yule binti ameshaanza kuwa mkubwa. Na naona yale maneno yanaanza kumfuata. Kwa mtoto wako alipotoka tumboni ulimuita nani? Ulimuita mbarikiwa? Ulimuita changamoto? Ulimuita shida? Ulimuita sikujua? Ulimuita dhiki? Au wewe mwenyewe uliitwa nani? Unajua kuna maisha ambayo tutaongea. Kuna maisha leo ambayo unaishi ni matokeo ya vile ulivyokuwa tumboni, wazazi wako walikuchukuliaje? Amina. Walikuchukuliaje toka tumboni? Uje walikuchukua kama baraka? Walikuchukua kama kitu chema? Au walikudharau? Kuna watoto wamedharauliwa na wazazi wao toka tumboni. Akitoka duniani usitegemee atapata heshima. Kuna watoto toka tumboni wamechukuliwa kama kitu cha kudharauliwa. Tutaona. Tutaona. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kusoma kwenye nilisema kuna vitu ambavyo mtoto amevirithi kuanzia tumboni kwa mama yake, na hivyo vitatengeneza maisha yake, vita yake itakuwa namna gani akishakuja duniani. Na ndio maana jana nikasema mwanamke unapokuwa umebeba mimba, jifunze kuombea ujauzito wako. Jifunze kuongea na mtoto akiwa tumboni. Jifunze kumtamkia mema. Jifunze kumwambia wewe ni kibali. Jifunze kumpenda mtoto akiwa tumboni. Jifunze kumnenea yaliyo ya baraka kutoka tumboni. Usio unabeba mimba wewe ni kulala tu, ni kulala tu. Utazaa msinziaji. Kuna mama akibeba mimba anakuwa kuna zile bed rest nazielewa. Lakini kuna vitu vingine, yaani mwanamke akibeba mimba hafanyi chochote, haogi, hapigi mswaki, mchafu, tegemea kutuletea kijana mchafu square. Maana kuanzia kule tumboni hata maji alikuwa hayasikii. Sio, unanielewa? Kuna mama ulipobeba mimba wewe ni kiruka njia, unazurura, unatoka mtaa A, unaenda mtaa B, unaenda mtaa C, unaenda, tegemea kuzaa mzurulaji. Kama unapenda kuzurura zurura miguu yako haitulii, muulize mama yako wakati wa mimba alikuwa anafanya vitu gani? I'm telling you. Kuna mama tukiwa na mimba tunakula sana udongo. Unamtengenezea mtoto roho ya nyoka ndani yake. Vumbi, udongo ni chakula cha nyoka. Kwenye ile Mwanzo 3 tunaona Mungu anamlaani nyoka, anamwambia utalala mavumbini na utakula mavumbi. Unaona umekusanya, yani kuna mama mpaka anazaa ameshakula ndoo 10 za udongo. Unamlisha nini mtoto anapokuwa tumboni? It determines. Ndio maana tunaona tumesoma jana kule kwenye Waamuzi, malaika alipomtokea mke wa Manoa akamwambia nakusihi usinywe divai, wala kilevi chochote. Maana yake mtoto anayekuwa tumboni, chakula unachokula na yeye anakula. Kama ni chakula cha ufahamu, unasoma vitabu na yeye anavisoma. Unasoma umbea na yeye mnasoma wote. Kuna wamama tukibeba mimba nasema yani simpendi mume wangu, ananuka, sitaki hata kumuona. Unatengeneza nini? Kitu cha ajabu sana. Mimi nimezaa watoto wangu wawili Ujerumani. Wale watu wana culture tofauti sana juu ya uzao. Baba, mama, unapozaa mtoto siku ile ya kwanza, baba anaitwa, anavua nguo zake zote huku kifuani, wanamtoa yule mtoto akiwa hana nguo yoyote, wanamweka kwenye kifua cha baba. Anakaa naye sio chini ya lisali moja. Unajua ni nini? Wanampatanisha na baba yake, wanamtengenezea connection na baba yake, nyama kwa nyama. Wajerumani ni watu wasiokata watoto. Wewe ulivyozaa, baba alikuja kuweka mtoto kwenye nani? Sasa mimi nakaogopa hako kama kanyaunyau. Umemuungamanishaje? Mtoto wako wewe amekaa tumboni kama mama miezi 9. Lakini yule baba umemuunganishaje na mtoto wake? Ni kitu ambacho nilijifunza. Ni lazima, yani huyo mwanaume au alikupa mimba bila kukuoa au alikuoa, wanamtafuta, lazima afanye skin to skin contact na mtoto wake. Amina. Haleluya. Haleluya. Wanapenda, yani mwana Mjerumani hata akuachi, lakini mtoto wake amwachi. Na wanafanya ile co-parenting inayoeleweka. Yani amekuacha lakini mnakubaliana, humpendi yeye, lakini kila wiki atakuja kuchukua watoto wake, ataenda kucheza nao, atakurudisha watoto. Ila sisi wa Tanzania, baba yako alishakufa, aligongwa huko na tembo, hata hajulikani aliko. Kuna wamama hivyo. Kuna ndugu yangu mmoja mpaka sasa hivi ana miaka 30 na hamjui baba yake. Alimuuliza mama yake, akamwambia baba yako alishakufa. Lakini ndugu zake wanamwambia baba yako yupo. Na anasema kuna kitu kinaniumizaga kama hicho. Kichwa changu kama hakiko sawa. Na vitu vyake haviendi. Kuna mahali vinagoma. Kwa sababu baba yake alimkataa akiwa bado tumboni. Ameshakuwa na mahusiano zaidi ya mawili yanafeli. Na kitu kimoja ambacho nimejifunza, mimi nilikuwa ni mtu wangu wa karibu. Hakubaliki. Hakuna anayemkubali. Shuleni hakuna aliyekuwa anampenda. Wakati fulani aligombeaga uongozi fulani, alipata kura 2. Ukimwona ni mzuri, ukimwona anajituma, lakini watu hawamkubali. Hakubaliki, hakubaliki, hakubaliki. Why? Toka tumboni. Toka tumboni. Hivi umewahi kufikiria hayo mambo ambayo unapitia pitia? Hebu rudi nyuma jiulize. Huenda wakati unabebwa mimba, wazazi wako hawakuwa tayari kuwa na mimba. Alafu baba yako au mama yako alikukataa. Na wengine walijaribu hata kutoa mimba na dawa, ukagoma kutoka. Ukagoma kutoka. Ila leo uko duniani. Kama ulikataliwa toka tumboni, dunia itakukubali. Lazima uite damu ya Yesu ya upatanisho. Haleluya. Haleluya. Angalia maisha yako, angalia maisha yako. You may see like vitu haviendi, vitu haviendi, lakini kuna vita ambayo ilianza tumboni. Haleluya. Hem, tufungue Mwanzo 25, 23 mpaka 24. Wapendwa, muda ni mchache, vitu ni vingi. Viongozi inabidi siku nyingine mtengeneze ratiba inayoeleweka. Hata siku 3, si ndio wapendwa?
Hata siku 7 kabisa. Mwanzo 25, 23 na 24. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, alimwambia nani? Rebeka. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni. Tusome pamoja basi. Hebu some mstari pamoja. Tuanze upya. Ehe. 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 Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwemo tumboni mwake. Umeelewa hiki kitu? Mataifa mawili yako tumboni mwako na yatafarakana kuanzia tumboni. Kuna watu wameanza mafarakano kuanzia tumboni. Na hiyo ndio na sijui sasa mimi sijaelewa Rebeka alipopewa taarifa hii alifanyaje. Unajua kuna vitu Mungu anatuonyesha mapema ili tutengeneze. Mungu huwa hana maana ya kutoa taarifa ambayo haitakiwi kubadilishwa. Wangapi tunamjua Rebeka? Alikuwa ni mke wa nani? Wa Isaka. Rebeka alichelewa kupata mtoto na Isaka akamwombea. Akabeba mimba akapata mapacha, lakini walikuwa wanasumbua, wanagongana. Kusoma mistari ya kule juu. Akamuuliza Mungu, ni nini hiki? Akasema hapo tumboni kuna mataifa mawili, lakini kabila hizi zitafarakana kuanzia. Rebeka sio alifanya nini? Na ndio tunaona inatokea Yakobo na nani? Esau, ambao maisha yao yote wanapigana. Hata kusoma kwenye kitabu cha Obadia tunaona ni unabii juu ya Edomu. Edomu ni wana wa Sauli. Edomu waliinuka wakawa na sapoti maadui wa Israeli ambao ni Yakobo kupigana nao. Ni vita ambayo haikuwahi kukoma mpaka leo. Wewe mama umebeba mimba, unaonyeshwa juu ya huyo mtoto aliyeko tumboni, unafanya nini tangu tumboni? Mimi naamini kama Rebeka angekuwa ni mwombaji, I am very sorry to say, kwa namna ambavyo nimeisoma Biblia sioni Rebeka alikuwa mwombaji. Isaka ndiye alikuwa anaomba. Kwa sababu hata yeye alipoona mimba hata apate akasema, ah bwana, ilikuwa ni mimba kitu gani? Biblia inasema Isaka akamwomba Mungu kwa ajili ya mke wake na Mungu akalikumbuka. Sasa at that moment sasa unasahau kwamba wale watoto walikuwa wakae kwenye tumbo la Isaka, wanakaa kwenye tumbo la mama. Ndio maana nikasema mtoto anapoingia tumboni, mwanamke usikae tu kupokea manini mbegu. Itengeneza ule uzao ndani ya tumbo la kwako. Tengeneza kwa maombi, tengeneza kwa mifungo, tengeneza kwa tengeneza. Kwa sababu Biblia inasema mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu kama mama yake, kama mama yake tu. Nafikiri kwa nini wanasema kama mama yake? Mtoto amespendi maisha yake kwenye tumbo la kwako. Kwa hiyo mtoto akiharibikiwa, wa kwanza kudaiwa ni wewe. Kwa hiyo mimi ndo mlezi tu wa mtoto, kwa nini unaniambia ni mjinga kama mama? Ni mjinga kama mama yake kweli. Ungekuwa na akili ungetengeneza wanao kuanzia tumboni. Wale ambao hamjazaa mna tenda kutengeneza vitu vyema. Ila sisi tuliomaliza tunaanzia tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jiulize, wakati mama yako anakubeba mimba alikuwa anakunywa mbege kiasi gani? Kuna watu walilewa wakiwa tumboni, yani katoto kako tumboni kako kanalewa tu, kanalewa mbege.
Kuna watoto wako tumboni washakunywa keivanti za kuwatosha. Haipendezi. Amen. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi. Warumi sura ile ya 9. Tuone pia kwamba matengenezo ya mtoto tumboni. Kuna watu wanakataliwa kuanzia tumboni. Na wakikataliwa tumboni, duniani pia wanakataliwa. Warumi Haleluya. Warumi sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 13. Naomba ufungue Biblia tusome pamoja. Mistari mingi kidogo, lakini nataka ujifunze kitu. Mstari wa 6 wa kitabu cha Warumi 9 anasema, si kama kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Waisraeli walio wa uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani sisi si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabika kuwa wazao. Mstari wa 9, kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa mwana. Mstari wa 10, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Mstari wa 13, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Alichukiwa Esau akiwa bado tumboni. Hiyo moyo kuwaza kwamba kuna watu toka wako tumboni walichukiwa na Mungu. Tena huyu hakuchukiwa na watu, alichukiwa na Mungu. Esau. Manake Esau alikosa kibali toka tumboni. Na ndio maana hata alivyozaliwa tunaona ile chuki ya kutokukubalika iendelea. Wakati ule Isaka baba yake anamuita, anamwambia kanitengenezee chakula kizuri ili nikubariki. Mamake alivyosikia akaidaka ile nani, akamwambia Yakobo, hebu kamwandalie baba yako chakula. Anarudi anakuta haki yake imeshachukuliwa. Wako wa mama mahali hapa, huenda ulichukiwa kuanzia tumboni mwa mama yako. Kila unachokifanya hakikubariki, kila jema unaolifanya halikubariki. Umejaribu kila biashara ipate kibali, umejaribu kwenda kuongeza elimu upate kibali. Huenda ulichukiwa kuanzia tumboni, lakini iko damu ya mwana kondoo itaachilia upatanishi kwako. Bwana atakupatanisha tena, atakukubali tena, atakupokea tena kwa jina la Yesu. Na changamoto ni kwamba Rebeka alipewa taarifa, angewapatanisha wale watoto kuanzia tumboni, lakini alipopewa taarifa alinyamaza. Wewe mama, unapopewa taarifa juu ya watoto wako unafanya nini? Wewe mama, unapopewa taarifa kwa habari ya ndoa yako unafanya nini? Wewe mama, unapopewa taarifa kwa habari ya mume wako umekuwa ukifanya nini? Mungu hatupi taarifa ili tuzisambaze tu kwa ajili ya umbea. Neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali pa boma palipobomoka, ili nisiharibu nchi, nami sikupata. Leo Mungu anamtafuta mwanamke mmoja atakayesimama katika boma mahali palipobomoka, ajenge watoto wa kwake, ajenge familia ya kwake, ajenge ukoo wa kwake, ajenge ndoa ya kwake. Yuko Mungu anatafuta mtu mmoja. Sio wakati wa kulala tena. Na usiwalaumu sana watoto wako. Huenda kuna vitu ulipewa taarifa mapema Na ulikataa kuvifanyia kazi. Mahali kozi abadia, katika jina la Yesu. Mungu alimkataa Esau kuanzia tumboni. What a tragedy. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna vita ulioipata kutoka kwenye viuno. Vita ulioipata kwa kurithi vitu kutoka kwenye viuno vya baba yako. Kabla hujaenda kwenye tumbo, ulikuwa kwenye kiuno cha baba yako. Jana tuliongea sana mama, mama, mama. Ndio maana kwenye hili swala la kuombea uzao, sio tu wanawake, wote tunatakiwa kuomba. Kuna watu walirithi vitu kutoka kwenye kiuno cha baba yao. Amen. Ndio maana kusoma kwenye kile kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5. Anasema usivijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Hivi mwae kujua kabla mtoto hajaenda tumboni, huku kwenye kiuno yuko. Kuna watu tumerithi tabia mbovu kutoka kwa baba zetu. Kama baba yake huyu alikuwa kama baba yake. Umerithi. Baba yake alikuwa ni mtu anaoa mke anaacha, anaoa mke anaacha. Baba yake alikuwa ni mtu wa vitoto vitoto. Anazaa mtoto wa kiume. Nashangaa yule mtoto wa kiume katika umri mdogo tu anaanza kutembea na mabinti. Anaanza kumtembea na mabinti wa kazi mle ndani. Anatembea, anatembea, anawapa mimba, anawapa. Usimpige mtoto. Mume wako alikuwaje? Amerithi kwenye kiuno cha baba yake. Umezaa mtoto wa kike, hatulii, ana vitu vya ajabu, ana kiburi kisichoelezeka, amekirithi kutoka kwenye kiuno cha baba yake. Amen. Haleluya. Kuna dhambi tumezirithi kutoka kwenye viuno. Mimi nakwambia, yani iko hivi. Unapoamua wale ambao ni mabinti hamjaolewa, usiolewe na mwanamume yoyote. Angalia mwanangu nitakayemzaa atakaporithi kitu kutoka kwenye kiuno cha huyu baba, atakuwa mtoto wa namna gani? Malezi yake yatakuwaje? Nitamleaje? Kama tu huyo mwanamume yani anakuumiza kichwa, ina maana sasa utakuwa na una mizigo miwili, una mzigo wa baba na una mzigo wa watoto. Yaani kama ambavyo tunaona unazaa mtoto vidole kama vya baba yake, nywele kama za baba yake, na tabia wanarithi. Sasa kuna vita, unakuta una baba ambaye yeye shule yani ilikuwa ni shida, kaenda mpaka la 4 kafukuzwa, kaacha, ameng'ang'anizwa, amerudishwa la 7 form 2 kaacha. Kwenye watoto wako yuko mmoja atarithi cha baba yake. Unaanza kumpiga mtoto analeta zero. Baba yake mwenyewe alikuwa anakusanya zero. Hivi ni vitu vya kushughulikia katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingine ukiona katoto kako, sikia nikwambie, ukiona mtoto wako bado yuko katika umri fulani hivi, sio mkubwa sana, lakini wa aina fulani, alafu ana tabia fulani hivi, yaani unahangaika nazo, kaa ujitafakari, it's either wewe au mume wako anazo. Unahitaji kumpiga. Nenda mbele za Mungu, mwambie nifunulie Mungu, hiki kitu kimetoka wapi? Mlango wa hiki kitu ni upi? Ingia kwenye maombi. Kwa sababu mtoto hajawahi kuwa tofauti na wazazi, haijawahi kutokea. Nakakuta na katoto kadogo kana miaka 8, Kaongo. Yaani unakauliza kitu kana. Yaani hapana, yani sio. Na una uhakika amepata. Hapo ujue kuna tabia moja wapo ndani ni muongo. Huenda ni mume anapata mshahara wa milioni 2 anakuambia amepata milioni 1.500,000. Usihangaike kupiga mtoto. Mtoto ambaye bado ni mdogo, usihangaike, shughulika na chanzo ambaye ni wewe au mume wako. Peleka msalabani, tengeneza. Ukitengeneza unawadisconnect watoto wako kutoka kwenye kiuno cha baba yao. Unawadisconnect watoto wako kutoka kwenye dhambi za tumbo la kwako. Ambie Mungu, kuna mahali sikujua, nilikosea. Ninawaleta watoto wako kwenye msalaba. Wasaidie Bwana. Umesema unapatiliza maovu ya baba zao. Kuna maovu nilifanya nikiwa bado binti. Maovu hayo yameingia juu ya watoto wangu. Nilikuwa mtu natembea na waume za watu kila siku naana nakwambia itawala watoto wako. Itawala. Sijitie moyo. Hamna anayejua. Hivyo viuno vimeandika. I am telling you. I am telling you. Ndio maana mimi nasema unapokuwa mzazi kuna vitu tunaacha kuvifanya. Kwa mfano mimi kuna vitu nimeviacha kuvifanya kwa sababu ya uzao wangu. Kuna tabia nimeacha kuzifanya kwa sababu ya uzao wangu. Kwa sababu sitaki kutengeneza kizazi kilichopotoka. Sitaki kutengeneza kizazi cha nyoka. Sitaki kutengeneza kizazi ambacho Mungu atawaangamiza kwa ajili ya dhambi za kwangu. Aya bosandara bosika yandara bokoya. Ombea sana mume wako, mwanamke uliyeko mahali hapa. Una mume haeleweki, usije ukasema atajijua mwenyewe. Unawalithisha watoto wa kwako. Kama mume wako ni mzinzi, huo uzinzi utaenda kwa watoto wa kwako. Ombea mume wa kwako, ombea watoto wa kwako. Omba. Siku hizi mke mmoja si hamna. Mwacha aende kule kwa jirani anisaidie. Unaharibu watoto wako. Ile mbegu zinazotoka kwenye viuno zinaenda na DNA. DNA si swala la sura tu, na tabia. Umerithi nini kutoka kwa baba yako? Watoto wako wamerithi nini kutoka kwa baba yao?